FAHYVANNY amejipata sasa hivi basi sawa. Ameonyesha kujikubali sana baada ya kuposti clip ambayo ilikuwa inamuonesha akizungumza na wale watu ambao wanakuwa wanajikubali. Wanasema kwamba wao ni weusi lakini wanatumia filter za watu weupe. Sasa baada ya kuongea hiko kitu, watu wengi sana wamekuja kuzungumzia kwamba huo ujumbe ambao ameutoa design fulani hivi kama kuna mtu ambaye alikuwa anamfikishia huo ujumbe. Nitakuja kuplayia tu hiyo video uisikie vizuri na umsikilize vizuri alivyokaa anaongea hapo FAHYVANNY. So kitu ambacho amekizungumzia kwenye hiyo video ni kwamba kuna watu ambao wanajikubali sana lakini wanatumia filter za watu weupe wanavyokuwa wanaposti picha au video clip kwenye mitandao ya kijamii. So amesema kwamba hizo filter yani wamuachie yeye na watu wengine ambao wana rangi kama ya kwake. So yani kama filter ameitengeneza yeye hivi kwa namna ambavyo ameongea FAHYVANNY. Nataka nikuplayie tu hapa umsikie alivyowachamba hao watu ambao wanatumia filter za watu weupe.
Leo nina ujumbe kidogo sana. Kuna wale wasichana utasikia, "Oh, mimi sitaki kuwa mweupe, niko na rangi yangu nyeusi and I'm proud, sitaki kabisa kuwa mweupe, sijui nini na nini, mimi ni black, I'm proud." Usitumie filter za watu weupe, basi tumia filter za watu weusi. Yeah, you wanna be black, so be black. Don't use our filter, bitch. Unatumia filter za watu weupe and then you just come here and say, "Oh, mimi this and that." No, hichi kitu alishasemaga Mrs. Energy, weusi wabaki kwenye rangi zao na filter zao. Basi kama hutaki weupe, filter nyeupe usitumie, tuachie sia jamani, wenye rangi zetu uzurungi uzurungi. So ujumbe wangu ni huo kwa leo, nawapenda sana.
Sasa kibongobongo ukija kutazama kwa jicho la haraka, labda kuna watu ambao wamelengwa kwenye huu ujumbe ambao alikuwa anaotoa FAHYVANNY hapa. Na ukija kuzungumzia watu ambao ni weusi and sometimes wanatumia filter za watu weupe, hapa tunamtazama mrembo mmoja anaitwa Jacinta Makwabe. Of course huyu ni modo, na huyu modo bwana ni mweusi kweli kweli, lakini sometimes huwaga anatumia filter za watu weupe, yani akiposti picha, video clip katika ukurasa wake wa Instagram, ona hapa ina roll sana, lakini mtu ambaye anatumia hizo filter kama alivyozungumza FAHYVANNY, yani yeye ni mweusi sana, lakini waga anatumia filter za watu weupe, na yeye anasema kwamba anajikubali na weusi wake, huyu mrembo Jacinta Makwabe. So sometimes anatumia hizi filter za watu weusi, lakini sometimes anatumia filter za watu weupe. So ni kitu ambacho amekizungumzia FAHYVANNY, na huyu mrembo kwa ujumbe ambao ameuzungumzia na kitu ambacho amekiongelea kinamfikia moja kwa moja. Kama unavyoona hapa, hii filter ambayo ametumia hapa ni ya watu weupe, lakini yeye ni mweusi. So akaonekana ana rangi fulani hivi kama ya majakunde kwa mbali sana, sio rangi ya uzurungi ambayo alisema yeye FAHYVANNY. Lakini pia ukija kumtazama star mwingine ambaye anatumia filter za watu weupe lakini yeye ana rangi nyeusi ni AUNTY Ezekiel. Of course AUNTY Ezekiel ni star wa muda mrefu na tunatambua kwamba ni moja kati ya macelebrity ambao wamekaa kwenye urembo kwa muda mrefu sana. So kwa kitu ambacho amekizungumzia pia FAHYVANNY kwa AUNTY Ezekiel, sometimes anafanya hiko kitu, yani anatumiaga filter za watu weupe na yeye ni mweusi, ni mweusi sana. So hapa pia kwa kitu ambacho amekizungumzia FAHYVANNY, tunaweza tukazungumzia pia kwamba amemrenga AUNTY Ezekiel au vipi, au yeye alikuwa anamfikishia nani huo ujumbe wake. Lakini pia ukija kumwangalia star mwingine ni Niffer. Sasa kwa Niffer, I don't know kama Niffer ni mweusi sana, lakini kwa kitu ambacho amekiongelea, I think Niffer pia anakifanya. Niffer sio mweupe sana, yupo katikati tu, yani ana rangi ya kawaida, lakini sometimes na yeye waga anatumia filter za watu weupe, si ndio? Yani anatumia filter za watu weupe ili kujiweka sawa muda mwingine. So Niffer pia tumemwangalia hapa na Labda na yeye amejumuishwa kwenye huu ujumbe ambao ameutoa FAHYVANNY siku ya leo, kwa sababu anaonekana kupanic sana, yani sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya aongee vitu kama hivyo. Lakini pia tukija kumwangalia hasimu wake mkubwa, namzungumzia Paula Kajala, ila Paula ni mweupe, Paula ni mweupe. I don't know kama Paula alikuwa anamzungumzia hapa, cause Paula ni mweupe sana. Ana weupe lakini si weupe kama FAHYVANNY, lakini Paula ni mweupe, so kama akitumia filter za watu weupe ni sawa tu. So hao ni baadhi tu ya mastaa ambao nimejaribu kwa connect hapo, kama amewazungumzia hao mastaa, labda inawezekana pia kawa amewazungumzia cause ameonekana kupanic na kuzungumzia hivyo vitu kwa hao mastaa ambao wanatumia filter za watu weupe na wao ni weusi, si ndio? Lakini pia ukizingatia kwa siku za hivi karibuni FAHYVANNY amekuwa akijikubali sana ni kwa vitu ambavyo anavifanya. Kwanza amekuwa akizungumza kwamba yeye ni mtu ambaye anapiga picha kali sana kuliko watu wote hapa Bongo, yani maladies wote, masuperstar wote hapa Bongo. Kwa upande wa kike yeye ndio anapiga picha kali sana. Lakini pia alishinda tuzo ya mavazi kule India, I think kama takuwa kumbukumbu zangu ziko vizuri hapo, alishinda tuzo, so anastahili kuongea hivyo vitu. Na sasa hivi bwana amekuwa na fashion tofauti tofauti, yani ameendelea kujikubali kinoma noma na bado anaendelea kuwakalisha kwenye swala zima la kupiga picha. Wewe una comment gani kuhusiana na kitu ambacho amekizungumzia FAHYVANNY kwamba yeye ndio mtu ambaye anajua kupiga picha kali, yeye ndio mtu ambaye anajua hizo makeup, nani apake makeup gani na nani apake makeup gani? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment kwa kitu ambacho amekizungumzia FAHYVANNY. Make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Tayari kuplayia tu hii video tena ili umsikilize vizuri alivyozungumza kuhusiana na hao watu ambao wanatumia makeup.
Jamani, leo nina ujumbe kidogo sana. Kuna wale wasichana utasikia, oh, mimi sitaki kuwa mweupe, niko na rangi yangu nyeusi and I'm proud, sitaki kabisa kuwa mweupe, sijui nini na nini, mi ni black, I'm proud. Usitumie filter za watu weupe, basi tumia filter za watu weusi. Yeah, you wanna be black, so be black. Don't use our filter, bitch. Unatumia filter za watu weupe and then you just come here and say, oh, mimi this and that. No, hichi kitu alishasemaga Mrs. Energy, weusi wabaki kwenye rangi zao na filter zao. Basi kama hutaki weupe, filter nyeupe usitumie, tuachie sie jamani, wenye rangi zetu uzurungi uzurungi. So ujumbe wangu ni huo kwa leo, nawapenda sana.
Until next time, bye bye.
Jamani, leo nina ujumbe kidogo sana. Kuna wale wasichana utasikia, oh, mimi sitaki kuwa mweupe, niko na rangi yangu nyeusi and I'm proud, sitaki kabisa kuwa mweupe, sijui nini na nini, mi ni black, I'm proud. Usitumie filter za watu weupe, basi tumia filter za watu weusi. Yeah, you wanna be black, so be